Naam, kwingineko ni kwamba shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS linalotarajiwa kuchukua usukani wa majukumu katika shirika la usambazaji wa dawa humu nchini KEMSA sasa limesema liko tayari kulisukuma gurudumu hilo. Mkurugenzi mkuu wa NYS Matilda Sakwa amesema watatoa huduma kadha wa kadha, miongoni mwao uratibu na hata uchukuzi. Hatua ya kukaribishia NYS imewaacha wafanyakazi waliotakiwa kufanya kazi wakiwa manyumbani na sitofahamu kuhusiana na hatma yao kwenye shirika hilo. Shirika la usambazaji wa dawa humu nchini KEMSA limekuwa likimulikwa kufuatia madai ya kuhitilafiana na sheria za utoaji zabuni, hali ambayo ilisababisha ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 7 zilizokuwa zimetengewa vita dhidi ya COVID-19. Serikali hata hivyo imekuwa mbioni kurekebisha hali katika shirika hilo. Mwezi Agosti mwaka jana, afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Jonah Manjari akasimamishwa kazi huku wanachama wa bodi ya wakurugenzi ukigeuzwa. Hata hivyo, halmashauri hiyo inaonekana kusalia katika pilka-pilka za kuimarika. Juma lililopita, bodi ya KEMSA ikatangaza usimamizi mpya kutoka tume ya huduma kwa vijana NYS unaonuia kusimamia utendakazi japo kwa muda.
The organizational reform efforts have been stepped up to position the authority as an effective player in the local healthcare system.
Na kwa idadi kubwa ya wafanyakazi wa KEMSA ambao wametakiwa kufanya kazi kutoka nyumbani,
There's no working from home. This is sacking. No working from home. Our work involves working from here. We engage the suppliers from here.
NYS imesema iko tayari kuleta mageuzi katika KEMSA.
We are going to support in terms of logistics, we are going to support in terms of drivers, we are also going to support in terms of just making sure that there's organization in the warehouse, for example, warehousing.
Mkurugenzi mkuu wa NYS anasema hatua ya KEMSA kukaribisha NYS sio jambo geni kwa tume hiyo ambayo imewahi kutoa usaidizi kwa mashirika mengine ya serikali.
We have continuously supported, for example, Ministry of Lands, immigration. We have all continuously supported even the police themselves.
Sakwa ambaye alikuwa akizungumza katika warsha ya mashindano ya maeneo ya NYS yaliyoshirikisha wake kwa waume kutoka vitengo 22 ametaja imani yake kuwa NYS itazalisha matunda ya kufana.
We are going to do it. We are going to do it because our background is discipline.
Itakumbukwa kwamba mwaka 2015 NYS ilizingirwa na sakata ya ufisadi kufuatia kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 791 kupitia ubadhirifu.
I want to say this. The National Youth Service is not corrupt. It's the individuals that are corrupt. And when you keep saying that the National Youth Service is corrupt and therefore cannot be part and parcel of the structure of KEMSA, I think you are very wrong. And you cannot tag an institution as corrupt simply because there was a history of corruption.
Ujio wa NYS ni wa hivi karibuni katika juhudi za kunadhifisha KEMSA ambayo ingali haijatoa mwafaka kuhusiana na sakata ya mabilioni ya fedha zilizonuia kupambana na COVID-19. Haya, mtazamaji.